E bana, leo nimebahatika kupiga story na mke wa afande ambaye video yake zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha akifanya mapenzi na mwanaume mwenzake. Sasa kama ndo mara yako ya kwanza katika page hii TikTok, tunaomba bonyeze alama ya jumlisha ili uendelee uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapojiri. Na kwa YouTube pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Habari za mdau dada,
Salama kabisa.
na vipi hali ya watoto?
Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Yeah. E bana, nashukuru kwa kunipa hii nafasi. Najua uko kwenye wakati mgumu, ila nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa ya kuzungumza na wewe ili Watanzania wajue ni nini ambacho kimetokea na ni nini ambacho kinaendelea kwenye familia yako kwa muda huu.
Asante sana na karibu.
Okay, asante. E bana, kwanza ulichukuliaje yani ili tukio ulilisikia au lilikukuta ukiwa wapi?
Hili tukio lilinikuta nikiwa nyumbani. Ilikuwa ni majira ya usiku. Wakati nilikuwa niko na mtoto na namlisha mlisha hivi, simu yangu ikawa inaita sana, message inaingia.
Ndio, ndio, ndio,
Nikawa nashangaa kwa sababu sio jambo la kawaida simu yangu kuita.
ndio,
Lakini baada ya kupokea, nikapewa taarifa ya kwamba mume wako kuna klipu inayotambaa ya kwamba anafanya mapenzi na mwanaume mwenzake.
ndio,
Kwa wakati huo sijaamini kwa sababu nilijua ni uongo kama tunavyojua wabongo tuna tabia ya kusambaza mambo ya uongo.
ndio, ndio,
Lakini baada ya kuona klipu niliyotumiwa
ndio.
nikashangaa.
Kwanza pole sana, nikupe pole sana kwa aliyotokea. Najua uko kwenye wakati mgumu, usilie, usilie. Vipi, nini ambacho kilitokea kwa wakati huo baada ya kutumiwa clip na kuiangalia, nini ambacho kilitokea? Usilie.
Nilijisikia vibaya sana.
Ndio,
Nilijisikia vibaya kwamba kweli baba fulani anaweza akafanya kitu kama hiki kweli cha aibu.
pole sana, pole sana. Ndio,
Mpaka sasa hivi naona kama hali yangu sio nzuri bado.
ndio,
Bado siamini kama kweli mume wangu anaweza akafanya hili tukio.
ndio, ndio.
Ndiyo.
Pole sana, tunabudi kukupa pole, na ningependa kujua labda huyu ni pengine ni mme wako wa ndoa kabisa.
Ndiyo ni mume wangu wa ndoa.
Ndio.
Ndiyo.
Labda mmebahatika kupata watoto wangapi?
Tumebahatika mtoto mmoja.
Okay, ndio huyu unayemwona hapa.
Ndiyo ndo huyo.
Swali lingine tu la haraka, labda pengine mumeo alishawahi kuonyesha dalili au ishara zozote za ushoga?
Hapana, hajawahi kabisa. Mume wangu ni mume mzuri, ni baba mzuri, anatimiza majukumu yake kama mume na kama baba. Sijawahi kuona dalili zozote za ushoga kwa kweli.
Pole sana. Na kutokana na hilo tukio lililotokea, vipi watu wanaokuzunguka labda na majirani wanalizungumziaje tukio hilo?
Wengi wanakuja wananiuliza hapa, wengine wanasema nilikuwa namfichia maovu yake, nimeolewa na shoga, lakini mimi ninachojua ya kwamba mume wangu hana hizo tabia, ni mume mzuri.
Pole sana. Na tungependa kujua vipi baada ya tukio hilo kutokea, labda mawasiliano wewe na mume wako, labda ushirikiano ukoje, yani baina ya kwako wewe na mume wako?
Ushirikiano upo kama kawaida, maana yeye bado ni mume wangu. Tena ukiangalia kwamba ndo nimefunga naye ndoa, bado ushirikiano upo. Tunawasiliana baada ya hilo tukio, lakini yuko ameenda mahali kwa ajili kwanza kutuliza akili.
Nafikiri baada ya hili tukio ingekuwa ni mtu mwingine, mwanamke mwingine asingeweza kuvumilia, labda pengine ingepelekea ndoa kuvunjika au kuachana kabisa na mumewe. Vipi wewe umechukua hatua gani baada ya tukio hili kutokea?
Mimi siwezi nikamwacha mume wangu. Tumeshakula kiapo kwamba tutapendana kwenye shida na raha. Siwezi nikamwacha kwa sababu eti tatizo limetokea, hapana. Mimi naamini tu atabadilika. Naamini hakuna kinachoshindikana. Atabadilika na ataendelea kuwa mume mzuri na baba mzuri kwa mtoto wetu.
E bana, pole sana kwa watazamaji kwamba wanasikiliza hii hapa. Ni machungu kweli, inauma, lakini ni watu wachache ambao wanaweza kuvumilia kwa hiki ambacho kimetokea. E bana, nakukumbusha tu usisahau kusubscribe, kubonyeza kitufe cha jumlisha ili tuendelee kwenda sawa. So tunakuletea part 2 ambacho mazungumzo kati ya